Bwana Yesu asifiwe. Nirudie swali alilouliza mtumishi, vijana mpo? Vijana mpo? Amina. Basi naomba tuseme hivi, sisi tuko nyumbani kwa Baba, hatuko wenyewe, tuko na Baba. Wapendeza kama nini? Haleluya. Basi tumshukuru Mungu. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunaendelea kukuinulia wewe mioyo yetu. Tunakushukuru, tunakutukuza. Wewe umesema ya kwamba mwanadamu akikusogelea na wewe unamsogelea tena kwa makubwa sana. Asante kwa kila nafsi ambayo iko na mahali hapa. Wewe peke yako Roho Mtakatifu ndio umewakaribisha, hakuna mwanadamu aliyefanya hivyo. Kwa hiyo pokea sifa, pokea enzi, pokea utukufu. Sasa Mungu wetu, wewe ufanye kazi ya hasara hata siku moja. Kwa hiyo tunamkabidhi kila mmoja mikononi mwako, tunaomba ukafungue moyo wa kila mmoja, ukaendelee kufungua moyo wake, isije ikatokea akaondoka hata mmoja kama alivyokuja, kwa sababu wewe ni Mungu wa mipango, wewe ni Mungu wa makusudi, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi labda tuelezane kitu kimoja, tuelewane. Ninaomba tusizungumze, si ndio? Si tuko nyumbani kwa Baba na ni wakati tumempa wa kumsikiliza tu yeye. Sisi ni matarumbeta tu tunalia hapa mbele yenu. Sasa hapa najua kuna vijana, si ndio? Kuna vijana na yote tuna hakika kabisa, yote ambayo tunakwenda kufundisha, yote ambayo Mungu anakwenda kutuwekea siku ya leo, tutaelewana vizuri sana. Yeyote aliyeko hapa. Kwa sababu gani? Kijana anapokuwa tangu umri wa miaka 9, ile akili yake imesha develop 90% ya mtu mzima. Kwa hiyo utaona tu kwamba ni miili midogo, lakini hapa juu pamejaa. Bwana asifiwe. Na hapa ni wengi, ni zaidi ya miaka 9. Halafu ukiangalia mtoto mdogo, sisi tunaanzia katika udogo. Ukianza mtoto mdogo, ukaja kwa kijana, ukaja kwa mzee. Roho aliye ndani ya mtoto mdogo ni roho wa Mungu, si ndio? Sasa roho wa Mungu aliyeko ndani ya mtoto ndiye huyo huyo aliyoko ndani ya mtu mzima. Mzee wa miaka 60 enda juu na mtoto wa mwaka mmoja enda chini. Nguvu ya Roho Mtakatifu aliyoko ndani ya huyo mtoto ni sawa kabisa. Nguvu ya Mungu haina viwango, ni hicho hicho kimoja. Kwa hiyo tunaposema vijana, akili ni ya mtu mzima, roho ni ya mtu mzima. Kinachotofautiana ni ule maumbile tu, kwamba hawajawa na mwili wa mtu mzima. Kwa hiyo tuna hakika kabisa kwamba kila kitu ambacho walimu wanakwenda kuzungumza sasa hivi na kuendelea mpaka mwisho wa siku iko katika uwango wetu kabisa. Hiyo ni saizi yetu kabisa. Sema haleluya. Mwambie Ibilisi umeshindwa katika jina la Yesu. Tunakukanyaga chini ya miguu yetu. Yesu Kristo tunakuinua juu. Haleluya. Alafu tuhakikishie tu kwamba wale walioko kule nje, actually sisi huku ndani tukicheza, wale kule nje watabubujika zaidi yetu huku ndani. Kwa sababu gani? Tunakumbuka wakati ule Mungu alimwambia Musa wakusanye watoto 70 ili aweze kuwagawia ile roho wake aliye ndani yake, ili aweze kuwasaidia, waweze kumsaidia. Kulitokea wazee wawili ambao hawakufika katika kusanyiko, lakini Biblia inatuambia kwamba wale waliobaki kule nyumbani mwao, roho aliyewavaa wale waliokuwa pale ndani ndiye huyo huyo aliyewavaa wale waliokuwa kule nyumbani. Kwa hiyo wale walioko kule nje, tafadhali tuko pamoja kabisa, jiacheni kwa Bwana, tutaendelea vizuri wote kabisa. Bwana apewe sifa. Basi somo ambalo tuko nalo kama jinsi ambavyo mlisoma wenyewe ni kwamba ni kijana uwe macho, kijana uwe macho, uwe macho na nini? Hatukupenda tu kumalizia, lakini uwe macho katika kuishi katika ulimwengu wa roho. Tuko katika ulimwengu wa mwili na pia tuko katika ulimwengu wa roho.
Na neno ambalo litatuongoza kwa ujumla wake tutasoma Wakorintho wa pili mlango ni wa 10 mstari ni wa 3 mpaka wa 6. Neno la Bwana linasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si vya mwili, bali zinauweza katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kiinukacho kijiinuacho juu ya Mungu na elimu ya Mungu, na tukiteka kila fikra ipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, kutii kwenu kutakapotimia. Kutii kwenu kutakapotimia. Nimesoma Wakorintho wa pili mlango wa 10 ule mstari wa 3 mpaka wa 6 kwa wale ambao wanaandika. Sasa ni kwamba kweli wengi hapa wameokoka na kweli wengi hapa wameweka nadhiri, lakini hatutaki hata kidogo tukakaa katika ujinga, tukakaa katika ignorance, kwamba hatuko katika ulimwengu wa roho ambao unapigana na sisi, ambao unapingana na sisi. Japo hatuoni, lakini upo. Na kwa vile upo na kwa vile tunapambana nao kila siku, basi ni vyema tukajua ya kwamba ulimwengu upo na uko kwa ajili yetu kila siku, na ni lazima tukaamka kila siku, na ni lazima tukawa macho kila siku itwayo leo, ili tukaweza kushinda vile vita ambavyo vinapiganwa katika ulimwengu wa roho. Maanake vile vita vinapigana dhidi yako wewe, mtoto ambao umeweka nadhiri, kijana ambao umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.